Then MCSK, karibu ni kas. MCSK, they have the audacity ati kuniambia I have to pay them 200,000 Kenya shilling ati ndio nifanye show.
Ebana, bila ndumba bila chale, Habari 254 itabaki kuwa kisiwa cha burudani, kwa maana hapa tunapakua vitu gafi, vitu nadhifu zaidi kuhusiana na matokeo humu nchini na vilevile kimataifa. Kwa hiyo usiku wa leo tunalizamia suala la mchekeshaji humu nchini ambaye anajulikana kama MC Jesse. MC Jesse unamjua, unamsikia, ni mcheshi jamaa ambaye amepata umaarufu zaidi humu nchini na vilevile Afrika ya Mashariki kwa ujumla kutokana na umahiri wake wa kuigiza. Wakati fulani alikuwa anachapa mishe zake pale Churchill Live na vilevile Churchill Raw, alafu baadaye akaanza kupiga mishe kivyake. Kwa hiyo jamaa huyu anaandaa show bab kubwa ambayo anaiita Plus or Minus 40, ambapo wakati huu ukitembea jijini Nairobi utawapata hawa vijana ambao wanatumia viatu vya magurudumu wakisambaza sambaza vijikaratasi vya kutangaza show ya MC Jesse. Sasa MCSK imeamua kumwangushia kifaa nzito kichwani mchekeshaji huyu. Anasema kuwa ili MC Jesse aandae show yake ya uchekeshaji ni lazima alipie, na atalipa ada ambayo MC Jesse anasema kuwa ni ya juu zaidi na vilevile si halali. MCSK wanasema kuwa MC Jesse ni lazima alipie 200,000 ndiye angalau apate leseni ya kuendelea kupiga show yake bab kubwa ambayo inajulikana kama Plus or Minus 40. Kwa hiyo MC Jesse amecharuka na analalamika, anasema kuwa si haki, na jinsi ninavyoona hapa ni kivumbi na jasho, kwa maana MC Jesse inaonekana kuwa atalipa ile ada ambayo MCSK wanasema kuwa alipe ndiye angalau apate leseni ya kupiga show. Sasa hali hii inazua maswali kibao kuhusiana na function ya MCSK na kama wanaidhini ama nguvu ya kumstopisha mtu asipige show humu nchini, na vile vile hata tuseme kama ni mgeni ambaye ametoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vile vile nchini Uganda ambaye anataka kupiga show humu nchini, kama MCSK wanaweza mtoza ada ya shilingi 200,000 ndiye angalau aendelee na mishe zake pasi na uoga. Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza, lakini nimekuwekea video hii ndiye angalau pia wewe udecide upate kujua kile ambacho MCSK wanahitaji kutoka kwa MC Jesse.
Ah, we Mungu wangu. Listen guys, so we are planning here an event called Plus or Minus 40. It's a comedy show, okay? Comedy. Comedy. This is not music. This is comedy. Mimi nipande stage niwachekeshe. Ning'ang'ane hapa na team. Ona wazee huku vile wanang'ang'ana hata eh? Nimeng'ang'ana kubuy chakula huku na timu hiyo ingine imeenda. Niko na skaters huko tao wanang'ang'ana, wanazunguka wakiskate ati wananipatia nini, wanitafutie watu. Nimeng'ang'ana nalipa social media influencers nani, ndio kila mtu ajue show. Tunang'ang'ana tuweke billboard, tumetafuta pesa ndio nyinyi mkuwe na show kali. Then MCSK, karibu ni kas. MCSK, they have the audacity ati kuniambia I have to pay them 200,000 Kenya shilling ati ndio nifanye show. Ati I have to pay in order for Jesse, MC Jesse to step on that stage ya Plus or Minus 40. I have to pay them 200,000. MCSK, Prisk na Camp, ati mnajiita CMO. Nyinyi mmesema show yangu haitafanyika until I pay you 200,000. Comedy. Where is comedy in Camp, Prisk or MCSK? Iko wapi? Alafu nikiwatumia hata hii 200,000, mtatumia BN ngapi?
Na yeye ndiye alini challenge akaniambia do show. Mtatumia BN how much? 1500. Khaligraph boys wangu, bouncer wangu hiyo day anakuja kunikalisha, mtamtumia ngapi? King Kaka boys wangu ako hapo anakamkunikalisha, mnamtumia ngapi? Hey, mimi sijaiona maajabu. I thought you are supporting the creative industry igrow. Mimi nang'ang'ana mkujie 200,000 ati I cannot go on stage until I pay you 200,000. Ah, digithia goma, I will not pay. Kujeni munishike. Ai, iko nini? Sani sisi tung'ang'ane kucreate industry yetu, alafu nyinyi mmekaa kwa ofisi mumeketi ati mimi niwalipe 200,000 na ni mimi ndio nang'ang'ana. Watu wananiona town kama mwendo wazimu, nalipana na skaters wakizunguka ati ndio watu wajue. Nang'ang'ana kuuza ticket kujae Skate City place, hata si ati watu wanajua sana, na make sure watu wamekuja. Eh? Ndio sasa MCSK mko na jokes. Badala mkuwe sponsors. Joshua Kutuny, umenitumia message leo hata unani invite birthday ya mtoto wako as a friend. Ezekiel Mutua, wewe ndio unataka kuchukua 200 yangu, uko na mchezo sana. Silipi na silipi. Mmesema show ifanyiki, mnasema MCSK lazima niwalipe 200,000. Sikieni Kasongo Mobali na ngai silipi. Kujeni munishike, kujeni Skate City 11th of December jioni, mimi naingia 6 p.m. Kujeni hapo munishike, MCSK Camp na Prisk. I dare you, kujeni munishike. Ati nisifanye show because of 200,000. Eh? What? What? Hebu kwanza, hebu nifungulie hii simu nione ati huyu ameniandikia ni nani? I need to know. Ni CEO wa MCSK ni Ezekiel Mutua. You Ezekiel Mutua, Dr. Ezekiel, you come and stop me. Na kuna mwingine hapa. Hebu fungua hiyo message. Ndio hii hapa hivi. Hebu nifungulie hiyo message ya MCSK. Eh? Ndio hii message. So anaitwa nani huyu? Director ni nani? What's his? Unaona hata hataki kujiandika jina. Unaona ati invoice 200,000 MCSK, Prisk na Camp. Mimi ati joint corporate and related license. License ya mimi kuongea. Mimi niongee, nilipe Camp, Prisk na MCSK. Niwalipe. Ai, kujeni. Ndio hii mikono. Kujeni mnishike. Silipi. Yani, do you know what is 200,000? Na nacharge watu, yani hao ni watu 100. Mnataka kukuja mshike. You don't even care how I'm getting the people. Ah, hapana. No, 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 no. Endeni mwambie president nimesema sitalipa.
Usisahau kusubscribe kwa channel zetu za Habari 254 na Bonga TV pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan.
Endeni mwambie president nimesema sitalipa.